Lakini kumbe sheria iko pale pale. Sisi wenye uchungu kama hiyo darasa uchungu wake unasema tukaezeke, na hawa watoto tuna uchungu nao. Tuwafuatilie wenyewe. Sio kala ugali. Siku hizi maandiko wanaandikiana watoto kwenye mipira. Eh bwana, mimi huko sikuja. Leo kwa hesabu ngapi? Anafanya. Akija anakwambia baba, unaona umekwenda shule leo. Kumbe uongo mtupu. Huko attendance inadirisha. Sasa hicho ndio ufunguo nataka na nyinyi wazazi mwasaidie walimu hawa. Usikubali mjukuu wako anakwenda shule tu anarudi basi bila kufuatilia. Na barua utapoambiwa ya utoro usiwe mkali. Nenda kwa utaratibu. Unapata pale umwite yule aliyokuletea wengine. Bwana wewe umeniletea mtoto, mwanao hasomi, ana miezi 6. Karatasi hii nenda kajibu kwa mwalimu mkuu. Usikubali yote uyabebe wewe. Utapata shida. Leo hii tunazungumza elimu ni mali, elimu ni bure. Usikubali kama elimu bure na wewe mwenyewe uchangamke. Na ndio haya nizungumza hapa. Kwa hiyo mimi napongeza agenda hii ya elimu, wajumbe waliopita hapa wamechangia hoja nzuri tu. Basi leo basi tutafute mbinu ya kuweza kulimaliza lile darasa. Na kama diwani upo, mfuko wa halmashauri unajenga shule zote. Na wewe mwenyewe katika kikao unakaa, bajeti hiyo iliyozungumzwa hapa unaijua na utaisikia. Fungu lako liwe tayari kujua shule zangu zinajenga kiasi gani. Usitegemee hawa lala hoi. Wachangie mifuko mingapi hawa? Wachangie mwenge, wachangie sijui nini, sijui kuna vikoba, sijui kina mama kutwa wanahangaika hawa. Hivi miradi tunasikia sisi kina mama wanapewa sijui mikopo sijui nini. Sijasikia mimi kuna mkopo wa shule wa madarasa ambaye mwalimu mkuu umepokea. Ya madarasa tumejenga pale na wewe umepewa. Sasa lakini huko nyuma kulikuwa na mfuko gani ule unajenga madarasa? Niambie. Kwa kila mtoto alikuwa analipa pesa ngapi? Sio tatu. Ya Mkapa eh? Sasa leo naambia mfuko ule umekufa. Hiyo ni haki yako diwani, nakukumbusha. Mimi siji huko. Lakini kwa siku utaniona.
Nzuri sana.
Naam, nakutani ndani.
Wazazi hoi. Wazazi hai hoi. Hai hoi. Oi bana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa viongozi, itifaki nimezingatia. Wazazi wenzangu, mimi niende moja kwa moja kwenye swala la elimu ambayo ni swala zima la msingi wa maisha yetu na watoto wetu kwa ujumla. Mnakumbuka nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi takriban miaka 4 iliyopita na leo ni mwenyekiti mstaafu kama alivyosema mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Nafahamu mambo mengi sana kuhusiana na shule ya kwetu, ingawa si mkazi wa Kongowe, ni mkazi wa Bamba, lakini na mchango mkubwa sana katika shule ya Kongowe. Wazazi wenzangu, niseme ukweli, tuwavivu wa kufuatilia watoto wetu kwenye masomo, tusidanganyane. Ni wavivu wa kufuatilia masomo ya watoto wetu shuleni. Tusidanganyane hata mara moja, wala kupapasa maneno. Mtoto anakwenda shule, mzazi ukagui daftari ndani wiki nzima hata mara moja. Unategemea mtoto huyu atafanya nini? Mimi siko hivyo, na walimu wananijua shuleni. Mimi ni mfuatiliaji wa kindakindaki kwenye elimu ya wanangu. Nakwenda darasani kwa mwalimu wa darasa, naenda kwa mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu naogopa. Hivi nimetoka, lakini nawasumbua kweli kweli. Lakini tungepata wazazi kama 100 tunasumbua shuleni pale kuwafuatilia. Hao walimu wangejua wazazi sasa wana mwamko wa elimu, kwa sababu sisi wenyewe tumelala na walimu nao wanalala. Sisi tunaelewana wazazi hapa? Tunaelewana? Lakini tukisema tuwape tu madaraka, sio kweli. Tumekalia sisi chini ya miembe kwenda kuzungumza uongo pasipo kufuatilia jambo pasi shida yetu. Tunakaa chini ya miembe tunaongea mambo mengi ya uongo kwa kuongea ni hapa. Nashangaa sana kuona watu wawili watatu katika kikao kizima hiki ndio waongeaji wakubwa. Napata mashaka. Lakini tukitoka hapa tunaenda kuwa wawakilishi wa mambo ambayo si sahihi. Mimi niseme ukweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wazazi tunatakiwa tusupport sana elimu. Iwe ni fedha, iwe ni mawazo. Unaweza una fedha lakini mawazo yako peke yako yanatosha. Sasa mtoto karudi kutoka shule, mwezi mzima hujakagua daftari. Hivi kweli ni sahihi kweli? Kwa mimi niwaombeni kwamba tunapotaka mtoto wetu aendelee na elimu, ni lazima sisi wenyewe tuoneshe mfano wa kwenda shuleni kuuliza elimu. Shule yetu imeshika nafasi ya 32 katika shule 45. Hivi tumefanya vizuri hapa?
Kwenye utawala wangu mimi angalau kidogo. Kwa maana gani? Darasa la 7 mwaka uliko ovyo kama alivyosema mwenzangu pale, darasa la 6 ovyo. Elimu, yani sijui nisemeje, yani naona uchungu sana. Sisi twendeni tukafuatilie. Mtoto hajaandika, hajafanya vizuri, twendeni tukafuatilie. Swala la utoro, mimi wakati niko mwenyekiti na mwalimu nilikuwa namsumbua na pikipiki langu hilo. Tulikuwa tunaenda kwa wazazi wale, wazazi wao watoto wao watukutu. Wako baadhi ni watisha mpaka kuwapeleka polisi. Kwa mwenyekiti sasa natakiwa tu organize sisi tuwape support hawa. Lakini nyinyi leo hii mwenyekiti wangu akija na slogan hiyo mtamviongozi. Sasa hivi msiangalie mtu usoni. Mtoto mtoro. Sheria zipo, maana mzazi mtoto ambaye haendi shule mzazi ashtakiwe tu. Tusichekeane kwenye swala la elimu. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi kwa haya ya elimu mimi niishie.
Nashukuru. Sema la nne. Mimi kama mimi na serikali yangu hatuwezi tukachukua jukumu la kusema sasa, maana nimelileta kwenu. Na kama tunakubaliana